Tunazungumza michezo, hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, lakini nyuma ya kamera director Runda ambaye anatoa picha angavu. Tupo na wakili wa Simba Sports Club, ukipenda kumuita wakili Simba, kwa maana yeye ni mwenyekiti na mwanachama wa Simba Sports Club, pia ni mwenyekiti wa Unstoppable pale tawi la Karume. Kwanza mambo vipi?
Bwana poa mzee, kama kawaida.
Kama kawaida mzima.
Safi kabisa.
Tasoma.
Saumu si suni bwana, tumeshakula. Leo tumekula. Kwa hiyo saumu tumeimaliza salama.
Watu wanakufahamu kwa jina la wakili. Jina majina yako matatu ni yapi?
Mimi naitwa Fikiri Salehe Kitego. Ila almaarufu Wakili Msomi, kutokana na vitu vidogo vidogo ambavyo vinawasumbua wapenda michezo hususani kwenye vijiwe vya michezo. Ndipo lilipozaliwa jina la Wakili Msomi kutokana na kuwapitisha kwenye njia za kisheria za mitaani mitaani. Kwa hiyo Wakili Msomi, hao watu wakikutunuku huwezi kukataa, ila maarufu Wakili Msomi, lakini ni Fikiri.
Kwa hata kasi unaweza kusimama kama wakili. Unasimamia kesi.
Hizi ndogo ndogo za Yanga wanaenda huku, wasingekuwa wanapata shida, wangeniulizaga kwanza mimi, alafu mimi na wafanyia kidogo kwa panapowezekana. Sio ngumu, haina haja hata kufika mpaka huko nini kabla hawajaniona mimi, ningewasaidia tu kwa sababu watani. Japokuwa moyo huo kwangu ni mgumu, yani kweli kabisa kuweka niwasaidie Yanga, ningewasaidia kwa kuambia kwamba mnajisumbua msiende, hili halifai. Ningewaambia tu kuwakatisha tamaa, lakini kwa sababu wanaona huko njia sahihi, acha waende tu.
Jana tumezungumza mchezo wa Young Africans dhidi ya Songea United, Young Africans akibuka na ushindi wa goli 2-0 na kuvuka hatua inayofuata, hatua ya 8 bora, kwa maana hatua robo finali. Simba Sports Club naye amevuka katika hatua ya 8 bora sasa na hatua ya robo finali. Mngetamani kukutana na Young Africans huku kwenye ligi, wakati huo kuna Songo Mbingo, Simba na Yanga?
Sisi muda wote sisi tupo kwa sababu ya kucheza mpira. Kwa hiyo sijui kama hao naye watagomea tena hawachezi, sababu huu ndio ubaya ubwela. Unaweza ukasema huku hatuchezi ukatukwepa huku. Je, huku naye kwenye CRDB Cup utatukwepa? Kwa maana sisi tunawahitaji, tunawatamani muda na wakati wowote. Sisi kazi yetu kucheza mpira, timu yoyote itakayekuja mbele yetu. Kwa hiyo kama ratiba itachezeshwa draw itaonyesha kwamba tunakutana na Mr. Uto, basi waje tu, hakuna namna, sisi tutaruka nao. Na nadhani mechi wote mmeona kwamba kama kwenye mwezi mtukufu na bado wanadhulumu mpaka watoto, sijui kwamba mpira wetu unaelekea, sijui kwamba wataendelea kuikataa bodi ya ligi, sijui kwamba inakuwaje. Basi yani kiukweli ni hatari dhuluma ndani ya mwezi mtukufu.
Unazungumza goli la Duke Abuya.
Ni aibu. Mpira umetoka kwa 100%. Hakuna aliyeona kati ya linesman wala refari wakati. Wote hawakuona. Kwa hiyo tuendelee tu na utaratibu huu. Mwisho wa siku ndio maana tutasema wataendelea kubaki hapa hapa. Kama unawadhulumu Songea, utaweza kuwadhulumu Arabu ili uvuke? Huwezi, sababu hao marefa ambao wanawachezesha Yanga kwa matukio kama yale, huo kimataifa huwezi kuwakuta. Wakupe goli tu la bule bule. Namna ile ni aibu kweli. Mpira umetoka 100%, wewe refa unasema hujaona, unataka uone nini? Basi wewe una matatizo ya macho, kwa hiyo hufai kuchezesha mpira. Hawa wapimi hawa TFF wa marefa macho. Mtu afunga na mkono huoni. Mtu mpira unatoka 100% bado huonekani. Sasa tunakuwa tuna marefa, tuna vituko.
Matatizo ya kibinadamu.
Hakuna ubinadamu kama vile. Makosa ya kibinadamu yapo. Hata kwa wenzetu yapo, lakini sio mpira kutoka 100%. Yaani umetoka wote upo kule na bado ukarudishwa, mtu kafunga goli. Hata kama kweli wenzetu wanatumia VAR, sijui wanatumia nini, lakini sio kama vile imezidi. Ndio maana muda mwingine hawa ambao wanakataa bodi ya ligi, wanakataa marefa, wanakataa watangazaji, lakini wanaofaidika, ndio maana sisi tunawaambia mnaofaidika kwa 100% ni nyinyi.
Young Africans.
Ndio wanaofaidika kwa 100%. Si unaona? Hivi kwa mfano wale watoto jana wasingefungwa lile goli la dhuluma, wangeendelea kudefend vizuri wenyewe kwamba nao wasiseme kwamba wasitoke waende wakatafute goli. Ile ndio Yanga full mkoko, si unaona? Kina Aziz Ki, wakina Pacome, wote si wamecheza. Kuna kitu gani ambacho kimetokea unasema kwamba Yanga kweli wana maajabu? Ile ni Songea United. Ndio maana unaona mitandaoni kumechafuka. Yanga wanawatishia watu, wanataka kuwaua, kuwafunga, kuwapoteza, kuwateka.
Kwa ile kauli ya rais wa TFF Wallace Karia akisema katika uongozi wake Young Africans ndio imepata faida kubwa sana, ni sahihi?
Anayepinga hana akili.
Sahihi kwa 100%. Unajua Wallace Karia anaposema hivyo, hata sisi watu wa michezo tunaunga mkono. Kwa sababu gani? Yanga kwenye uongozi wa Karia, makosa ya kibinadamu yameongezeka sana dhidi ya Yanga. Yanga kwenye uongozi wa Karia ndio hao wanapata favor ya kudhamini vilabu zaidi ya kimoja. Umenielewa? Sasa tukisema vilabu vinane ndio ile tunapiga hesabu. Sijui unanipata? 3 mara 8 ni 24, mara 2 ni 48. Hizi ni pointi za Yanga anazivuna kutoka vilabu vingine ambavyo amevidhamini. Sasa kama kwenye vilabu ambavyo amevidhamini tu unachukua pointi 48. Wewe ukikosa ubingwa si akili huna. Kwa ndio maana Karia anasema kwamba kwenye uongozi wangu Yanga imenufaika sana. Kwenye uongozi wa Karia Yanga ndo amegomea mchezo ambao umetimia kila idara. Mchezo na waamuzi, mchezo na makamisa, mchezo una mashabiki wote, uwanja umejaa, mchezo una wageni waalikwa na refari yupo kati. Yanga ile mechi walitakiwa wapokwe pointi 3 na washushwe daraja. Tumesikia kutoka kwenye vinywa vya viongozi za ndani kabisa, lakini vimesemekana Yanga msimu huu ilitakiwa washushwe daraja kwa sababu wakati wanaingia kwenye msimu wa ligi hawakuwa na timu ya watoto iliyosajiliwa. Sisi tunaelewa?
Kwa maana under 20.
Under 20 haikuwepo Yanga ambayo imesajiliwa. Kama haikuwepo maana yake hapa tunazungumzia nini?
Kwa busara na hekima zimetumika.
Zimetumika. Umeelewa? Hawa wasichokielewa kauli ya Karia ni nini? Kwamba walitakiwa waondolewe, walitakiwa washushwe daraja. Ndio Mguto anapokuja anasema kwamba kuishusha daraja timu hizi timu jamani ni ngumu. Umeelewa? Mashinikizo kutoka juu huko tunajua. Hawa viongozi muda mwingine wanapitia mazingira magumu sana. Viongozi sio viongozi wa TFF tu, viongozi wa mpira. Alafu wewe umeshiba ububu wako unatoka unaenda uwanja wa Taifa unasema oh, sisi tuna mabango yetu hatuchezi. Ndio ile engineer anatokaga anambia nyinyi wala miogo mnaumia nini? Sijui unanielewa? Wala mihogo ndio hawa mashabiki wa Yanga wanaopiga kelele.
Ile kauli yao mpaka t-shirt wamechapisha hatucheze hatucheze.
Mpaka vipima joto wanavyo, lakini itakapotoka kauli nendeni uwanjani watajaa kama wehu na tutawabonda. Yaani kila kitu wamechapisha, hakuna walichobakisha. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Lakini ni kauli moja tu. Hivi tangu vile vikao vimefanyika, si ndio? Vya waziri mwenye dhamana ya michezo, TFF, bodi ya ligi na Simba na Yanga. Si umemsikia Mheshimiwa Murtaza Mangungu anasema kwamba tumeenda kufanya vikao kwa maendeleo ya soka la Tanzania. Umenipata? Baada ya Mangungu kuhojiwa na kusema vile, kuna peleche ya tawi lolote la wajinga umelisikia? Baada ya waziri kuwaita, umesikia chochote? Wameitana?
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kama Young Africans, viongozi wa Young Africans wakipeleka timu uwanjani kama dabu ikipangwa wajihudhuru, na si vinginevyo hatucheze hatucheze. Ndio kauli yao moja mpaka sasa hivi imekuwa mitandaoni na katika mitandao ya kijamii, hatucheze hatucheze hatucheze.
Hawa mashabiki wana afya ya akili kidogo, kwa sababu hata nilipokuwa nawaangalia wale walioacha shughuli zao wakaenda pale, kikao kinafanyika ndani ya ukumbi wa mikutano uwanja Mkapa, alafu wale wako nje na mabango yao, wale ujue kidogo hawana akili timamu.
Na mwalimu yangu
Haswa yule, umemwona yule mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga yule kidogo ana kaupepo fulani hivi, ni hajielewi. Kwa hiyo kuna mashabiki wachache ambao hawana akili nao wanamwamini, wanamfuatilia. Yaani pale ndo wanapopoteza. Kwa sababu gani mimi nakwambia hivyo? Kikao kinafanyika. Tena alioitisha kikao ni wizara. Umeelewa, kukutana na wadau. Sasa kama wizara, manake unapozungumzia wizara manake ni serikali. Umeelewa? Wewe upo nje na vibango vyako unasema kwamba hatuchezi. Una jeuri gani? Wewe ndio unaenda pale, una uwezo wa kuzuia hata basi la timu linakuja sasa linaenda kwa Mkapa. Ndio basi la timu la Yanga linaenda kwa Mkapa. Yule anayejiita mwalimu Yanga anaweza kuzuia? Hao wafuasi wake waliokuja nao pale wameshiba ubwabwa wale wamefunga. Wewe wote wale wanaweza kuzuia wale? Si watakaa tu wanaangalia. Sana sana tu watasema wale, ndio maana nakwambia akili hawana. Mimi nakuhakikishia hili. Wale lazima watatoka tena, Watakuja tumewasikiliza uongozi wetu. Tena wale ndio watawakusanya wenzao. Jamani tusikilize uongozi, haya yameisha, kwa hiyo tuunge mkono uongozi. Yule yule mwalimu Yanga ndo wa kwanza yule. Yaani anawafanya wenzake wapumbavu, wajinga. Kwa hiyo ni kama kidogo lakini kwa sababu kauli imeshawahi kutoka na huyu alienda huko Haji Manara kwamba wenye akili wangapi? Wawili, si ndio? Hii inajidhihirisha kwa sababu gani? Ukimwangalia Haji Manara pia tayari akili zimeshamtoka. Yaani ukiondoa huyu mwalimu Yanga, Godi Yanga, si ndio? Ukija kwa huyu Manara, akili zimeshamtoka. Hivi mfano kwenye mpira huu wa Tanzania, mimi nilisikia ili wazo, japokuwa wengi wanasema kwamba amelitoa Manara ili kwamba chama cha mashabiki kianzishwe, si ndio? Mimi nililisikia ili wazo. Na hili wazo kwa mara ya kwanza lilitokea kwenye kituo cha Clouds. Nafikiri kama sio Amri Kiemba basi James Tupatupa. Kwenye hawa wawili mmoja wao ndo alitoa hii kauli kwamba sasa ni muda wa mashabiki kuanzisha chama cha mashabiki. Lakini anatokea Haji Manara anataka kujipa kwamba yeye ndo ametoa hili wazo. Lakini pamoja na hayo yote, hivi anayeanzisha hili wazo tufanye sasa, amelianzisha yeye Haji Manara. Hivi Haji Manara saizi anasimamia upande gani kwenye hili sakata? Kuna sehemu amewazungumzia mashabiki? Hakuna. Si anaizungumzia Yanga tu mikutano yake. Sasa mimi hapa nizungumzie nini? Mfano na mimi ndio nakuwa mwakilishi sasa wa viongozi wa mashabiki. Yaani mimi niwatetee mashabiki wa Yanga? Yaani Manara yuko tayari kuwatetea mashabiki wa Simba? Haiwezekani kwenye nchi yetu. Yaani huo ndio ukweli. Hakuna chama cha mashabiki kitakachoanzishwa kikamuvu kwenda mbele kutokana na Usimba na Uyanga. Kila mtu linapotokea sakata linalohusu hizi timu atabaki kwenye upande wake kama shabiki. Umenielewa?
Unamwambia nini Haji Sunday Manara?
Anajisumbua tu. Nimeshamwambia huyu ameshapoteza dira kwenye mpira wa Tanzania. Hata atafute kiki ya namna gani. Yaani leo hii sisi mashabiki wa mfano wa Tanzania, mashabiki kwa ujumla wa Tanzania tunataka tupate jambo letu la kiushabiki. Tumwamini Haji Manara? Kwa lipi yani? Asubuhi kaoa, jioni kaacha. Tumwamini Haji Manara? Kwa lipi yani? Leo yupo Simba, kesho kahamia Yanga. Tumwamini Haji Manara kwa lipi yani? Kwa lipi? Kama amewahi kuambia Yanga wenye akili wawili, yani sisi mashabiki atatuambia nini? Hatuwezi kusubutu kuwa na watu wa hovyo wa namna hii. Umenielewa? Hilo haliwezekani kwenye mpira wa Tanzania.
Kauli mojawapo ya Haji Sunday Manara akisema, akiombea dua Young Africans wasicheze mechi. Akapiga mpaka Qur'ani dua nzito pale, mechi isichezwe, dabi ya Kariakoo.
Yaani Haji Manara aombe dua ya kuombea.
Okay.
Hata wewe ukiwa na matatizo yako, ukiaminishwa Haji Manara ndio atakuombea dua, utakaa sawa, kimbia. Kwa sababu atakuongezea tu shida. Sio utani. Yaani nakuhakikishia na kukwambia hata wewe leo hii ukiwa na jambo lako, yani Haji Manara ndio yeye aombe dua. Yanga watafute mtu wa kuombea dua, sio Haji Manara. Mdomo wake unamtosha kujiombea mwenyewe. Mdomo wake unamtosha kujiombea mwenyewe. Lakini ukisema kwamba Yanga wamsikize Haji Manara anaombea dua kwamba wasicheze, yeye kama nani? Yaani ukiomba dua kwamba usicheze alafu unapata nini? Hakuna kitu kama hicho. Yaani mimi narudia kusema tena, Haji Manara mpira, mfumo wa mpira umeshamkataa. Mfumo umeshamkataa. Kwa hiyo atafute jambo lingine ambalo linaweza likamuingizia kipato, linaweza likamuingizia, aingie hata kwenye udaku, akajihusishe huku na umbea umbea. Umeelewa? Lakini kinyume na hapo kusema kwamba eti aje aombe dua, atushauri sisi mashabiki, sijui tuanzishe chama cha mashabiki, au shauri sijui mpira wa Tanzania, ataishia tu kutukana watu. Lakini hana jipya.
Pili msomi, nataka tuzungumzie kiwango cha Jonathan Ikangalombo. Kadri siku zinavyozidi kwenda anaonyesha kiwango bora zaidi na jana kupachika bao. Unamzungumziaje Jonathan Ikangalombo? Wengi wao wanamfananisha na Elie Mpanzu Kibisawala, Volcano.
Ni makosa bwana, ni makosa sana. Yaani Ikangalombo mfanishe na Elie Mpanzu. Hicho kiwango mnachokizungumzia kwenye mechi gani? Yaani unapomzungumzia Elie Mpanzu, si ndio? Tayari ameshaonyesha kiwango mpaka kwenye mechi za kimataifa. Mpanzu mpaka sasa hivi ukimtafuta kwenye records zake kwenye ligi kuu Tanzania bara, anaweza yuko kwenye mchango wa goli 7, assist 4, goli 3. Huyu unaomtaja sasa hivi huyu Ikangalombo ana goli ngapi kwenye ligi, ana assist ngapi? Hadi useme amsogelee hata kwa serusi Elie Mpanzu. Huyu Elie Mpanzu ameifanya timu ya Simba Sports Club kukaa pale kileleni mwa kundi. Uje umfanishe na Ikangalombo amekuja na kilo 120. Uje umfanishe na Ikangalombo anawafunga watu magoli ya dhuluma. Yaani unapozungumzia jana Yanga imefunga magoli ya dhuluma.
Hata Ikangalombo.
Sasa tunaangalia mwanzo. Nyumba ni msingi. Umeelewa? Wale watoto walikuwa kwenye fomu nzuri. Fomu yao imekuja kuharibika, mfumo wao umekuja kuharibika baada ya kufungwa goli la dhuluma. Umeelewa? Manake umewatoa tayari mchezoni kwenye mpango mkakati wao, unawaondoa, unawalazimisha na hao wafanye wanachotaka. Ndio hapo wanapata nafasi ya nani. Alafu wewe kama Ikangalombo kaifunga Songea, umfanishe na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni daraja lingine. Elie Mpanzu saizi unaposema yuko nchi za watu. Ikangalombo yupo hapo. Jamani, yani huyu Ikangalombo ni bado sana.
Kocha umemuona Young Africans.
Kocha wa Yanga anapita hapo.
Picha
Simuone? Sasa ndio hivyo tena kwa mguu. Nadhani mlitakiwa mkwanyue.
Miloli Amni.
Kocha anapita mtaani. Gari hana. Kocha gari. Yaani sijui mmemwachaje. Maana wanasema wanaweza akasema tu, hey, ofisi yangu mbele hapa jamani. Kocha wa Yanga anapita hapa mbele. Hata gari hana. Umeelewa? Haya ndio maisha wanaishi mastaa wa Yanga. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni vituko juu ya vituko. Tuko hapa lakini tunakutana na matukio mengine ambayo hatujayatarajia. Ilitakiwa tu unitoe mimi umkwanyue kule alafu waletee raia, jamani kocha Yanga huyu anasagalumba. Umeelewa? Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunaongelea sasa. Saa hizi kocha Yanga tu yuko mtaani. Huyo Ikangalombo atakuwa wapi? Si anaweza akawa Mwananyamala kama kocha Yanga yupo Kinondoni hapa anasagalumba kwa mguu. Anaweza anaenda kucheza bao manyanya pale. Umenipata kwenye draft. Na kuhakikishia mimi. Pale manyanya. Anaweza akaenda akawa anaenda kucheza draft manyanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Yanga wamejijenga kwa mazingira hayo. Umenipata eh? Ni vitu ambavyo vya vituko vituko.
Wakili.